Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Sumbawanga limemchagua Mheshimiwa Apolinari Simon Macheta wa makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo kwa kipindi cha pili katika nafasi hiyo ambayo kikanuni hufanyiwa uchaguzi kila baada ya mwaka mmoja. Mheshimiwa Apolinari Macheta ametoa neno la shukrani kwa madiwani wenzake kuendelea kumwamini na kuahidi kutoa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yake ya nafasi hiyo.
Majina naitwa Apolinari Simon Macheta, diwani kata ya Milepa. Mwenyezi Mungu imewapendeza waheshimiwa madiwani kunichagua tena kwa awamu nyingine ya kuwatumikia kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Sumbawanga kwa mwaka wa fedha 2022/23. Kwa kweli nishukuru sana kwa namna walivyoona jinsi nilivyokuwa natumika na watumikia na wasaidia kwenye kuwajibika, lakini pia kusaidia majukumu ya mwenyekiti wa halmashauri pale alipokuwa anatoa maelekezo ya namna ya kumsaidia. Tulifanya hivyo na nimefanya hivyo kwa moyo wote, na naamini hicho ndicho ambacho kimewasukuma madiwani tena kuniamini, kunipa nafasi hii kwa muda huu mwingine wa mwaka huu wa fedha. Na niseme nilipokuwa nachukua fomu nilijua tutakuwa wengi, lakini walio wengi wote wenzangu madiwani kuanzia kwenye ngazi ya chama changu cha Mapinduzi, lakini kuja kugombea kwenye nafasi ya serikali, pamoja na kwamba tuko na madiwani wa upinzani, lakini wameona nafaa kuendelea kusaidia majukumu ya makamu mwenyekiti tena kwa kipindi kingine. Niwashukuru sana madiwani wenzangu kwa namna walivyoniamini. Ahidi nitawatumikia, nitahakikisha nawajibika kuisimamia halmashauri yetu. Lakini moja naamini kilichosukuma mpaka kuniamini ni namna ambavyo tumeisimamia halmashauri. Mpaka leo tumeweza kukusanya mapato zaidi ya 102%. Malengo yalikuwa ni shilingi bilioni 2 na milioni 700. Tumekusanya zaidi ya fedha hizo na tunaamini mwaka wa fedha unaofuata tutafanya vizuri zaidi. Lakini hata kwenye miradi kwa kweli tumekwenda vizuri. Karibuni fedha zote ambazo zimeletwa na Mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tumeweza kusimamia miradi vizuri kikamilifu na tunaendelea nayo kikamilifu kwa maana ya kusimamia management. Lakini nawashukuru sana wakuu wa idara, management kwa ujumla, kwa namna ambavyo walitoa ushirikiano katika kuwajibika kuisimamia halmashauri yetu. Niko tayari na nitaendelea kuwa tayari kutumikia chama changu cha Mapinduzi, lakini pia nitaendelea kuwa tayari kuitumikia serikali yangu, lakini vile vile kuhakikisha tunashirikiana na wenzangu na washirikisha kwa kila jambo namna ya kuisimamia halmashauri yetu, na niko tayari kupokea maelekezo yoyote ngazi ya wilaya, mkoa, taifa, kwa yale ambayo yatatakiwa kufanywa na halmashauri yetu. Kama kiongozi wa kuyasimamia, nitahakikisha nasaidia na msaidia mwenyekiti wa halmashauri kuyasimamia kikamilifu sana.
Miongoni mwao madiwani walioshiriki mchakato huo kwa kupiga kura za ndio walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Amina Abdurahman Ismaili, diwani viti maalum tarafa ya Laela. Tunashukuru Mungu tumemaliza uchaguzi salama. Tumeweza kumpata makamu mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Macheta. Sisi kama madiwani kwa pamoja tuliona anafaa sana Mheshimiwa Macheta kwa kipindi aliyotuongoza mwaka mmoja ule wa nyuma, alituongoza vizuri. Ndio maana tukasema hata hii ya pili basi tumuongezee.
Kwa majina naitwa Patrick Oscar Mbalalile, Mheshimiwa diwani kata ya Mfinga na katibu wa madiwani wa Chama cha Mapinduzi halmashauri ya Sumbawanga DC. Leo tulikuwa na zoezi la uchaguzi wa kuchagua nafasi ya makamu mwenyekiti. Sisi kama madiwani tumemchagua ndugu Apolinari Macheta kuwa makamu mwenyekiti kwa mara nyingine tena. Kumchagua kwa sababu pia tunaona ni aina ya mtu ambaye tumefanya naye kazi, amefanya kazi kwa weledi mkubwa sana, amefanya kazi kwa ushirikiano, ametushirikisha katika kila eneo, lakini hata katika maeneo ambayo tumekuwa tukimwagiza kwa nafasi yake, amekuwa ametekeleza yale ambayo sisi kama mheshimiwa madiwani tumekuwa tukimwagiza, kwa sababu pia kwanza bado tuna imani na yeye.
Nikiripoti kutoka viunga hivi vya halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga vijijini, ndimi Asher Bernard Mfaume, Ukuu TV.